Kwanza nitazungumza mambo machache kwa sababu Chadema hawawezi kujisemea. Tutazungumza sisi wa Tanzania kwa niaba yao. Kumekuwa na changamoto ambapo wengi wamekuwa wakihoji au kujiuliza, na wengine wamekuwa wakituandikia na message kabisa wakisema, kwa nini mnawaunga mkono Chadema? Kwa nini mnashirikiana na Chadema? Mimi napenda nilijibu swali hili kwa mfano huu. Wanafunzi wa Yesu walikwenda kufanya kazi ya kuhubiri na kuponya. Wakawakuta watu huko wakitoa mapepo kwa jina la Yesu, wakawakataza. Baadaye wakarudi boastful, nadhani hata aliyefanya kitendo kile labda ndo alikuwa mbele. Wakamwambia Yesu, tumewakuta watu huku wakitoa pepo kwa jina lako, tukawakataza. Yesu akawaambia, hapana, mumekosea. Yoyote anayefanya jambo kwa jina langu ni wangu. Na neno hili la kitume nimeliona kupitia waraka wa TEC wa maaskofu wa Kwaresma. Kwa hiyo ni neno la kinabii, kwa sababu watu wanafikiri watamuona Mungu Jehova, labda utamkuta Pasiansi, kituo cha mabasi au Nyegezi. Mungu ni yule yule, lakini anafanya kazi kwa mazingira tofauti kupitia watumishi wake wa kweli ambao wapo duniani, na anazungumza lugha yetu kupitia changamoto zetu. Hawezi kuja kutuletea changamoto ya kuvuka bahari wakati changamoto yetu ni katiba. Hawezi kutuletea muujiza wa kumfufua Lazaro kutoka kaburini wakati wa Tanzania wanahitaji tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo ukiona mtumishi wa Mungu anayezungumza changamoto na kutoa ushauri, basi jua jibu lile ni jibu kutoka kwa Mungu. Chadema, Mungu amelitumia Chadema, ameitumia Chadema kama daraja la kuunganisha Watanzania na kuzungumza na Watanzania ili kuwaongoza kupitia mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuwa na mpango tuishi katika maisha haya ya ufukara. Ndio maana unaona alitupa mbuga za wanyama kila eneo, alitupa ardhi nzuri, alitupa mito, alitupa vivutio mbalimbali vya watalii, alitupa madini ya kila namna ambayo tunachohitaji tu ni Musa, mtu sahihi wa kutuunganisha pamoja ili tukae kama watu timamu tuweze kufaidi fursa za nchi. Chadema imechukua jukumu la kuwaunganisha Watanzania. Mimi siko tayari kukataa fursa hii. Nitaungana usiku mchana, nitaungana wakati unaofaa na usiofaa, nitaungana kwa gharama na bila gharama. Sitaogopa gharama yoyote nitakayolipia kuunga mkono kazi mujarabu inayofanywa na Chadema, kwa sababu Chadema they have taken the lead and the role ambayo ilikuwa ndio role ya TANU. Kazi inayofanya Chadema ndio kazi ambayo TANU iliwaahidi Watanganyika wakati wakipigania uhuru, kazi ambayo ilikuja kutapeliwa na Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 ndipo tulipoanza kutwishwa shuruba za chama kushika hatamu, shuruba za kuwa na uhuru wa bendera na kunyang'anywa uhuru kamili aliyotupa Mungu kama binadamu. Tukanyang'anywa kila tulicho nacho, tukawa waalikwa katika nchi yetu wenyewe. Kaka zetu walifanikiwa kupambana kwa miaka 20 mpaka 30, lakini ilipofika mwaka 92 Mungu akatusaidia tukapata uhuru wa pili wa kisiasa. Lakini bahati mbaya, wakati tunapata uhuru wa kisiasa, Tulipata uhuru wa kuwa na vyama vingi, lakini kwa bahati mbaya tukashindwa kupata uhuru wa kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tuna vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja. Yaani maana yake ni unamkuta shehe analisha sakramenti au mchungaji anataka kusilimisha, hapo unakuwa umechanganya mafaili. Ndipo tulipo kama taifa. Chadema wamejikana. They had nothing to lose. Mbona kuna vyama vingi zaidi ya 19? They have nothing to lose. Wangeweza kuignore tu matakwa ya Watanzania. Hawa wana ruzuku, wana goodwill, wana watu kila sehemu. They can say it is not our priority. Sio ajenda yetu ya chama. Kwani chama kikubwa ni Chadema tu, sikipo CCM ambacho ni mfumo dola kila mahali. Kimeshindwa kuzungumza matakwa ya Watanzania, kimeshindwa kugusa lugha na changamoto za Watanzania. CCM imegeuka kuwa chama cha viongozi wachache na familia chache ambavyo wametugeuza sisi kuwa mbuzi wa shughuli. Tumehifadhiwa tu bandani. Huo uhuru unaokupa kiburi, mimi nitaandamana, nina shida gani? Wakati nyumba yenyewe ya kupanga, na kama sio ya kupanga, ya urithi. Hujawahi kuitafuta, hujui baba yako alitafutaje. Chadema wanakuambia una uwezo wa kuwa na maisha yako kamili iwapo utaamua kusimama kwa miguu yako na kutaka uwajibikaji katika taifa letu. Wanachoitisha ni uwajibikaji. Nieleze ajenda ya Chadema. Wanasema katiba mpya. Nani asiyeitaka katiba mpya inayotoa haki kwa wote? Kwa sasa tuna katiba haina meno, tuna katiba yenye macho, inachagua huyu ni kiongozi wa CCM, inajificha chini ya meza, huyu ni mpinzani, inatoa macho, inakamata. Tunataka katiba isiyokuwa na macho inayotoa usawa kwa watu wote, mfalme na mtumwa, wote wawe sawa katika nchi yao. Hatuna katiba ya namna hiyo. Juzi nikamshukua kiongozi mmoja anazisema mahakama. Aliyeng'oa meno ya mahakama ni nani? Ni CCM. Alikoyaficha anayajua yeye. Ila Chadema wanasema turudi kwenye katiba mpya, tuwe na mahakama yenye majaji na mahakimu wanaopata vyeo, wanaoteuliwa, wanaofanya kazi yao kwa uhuru bila kupokea maelezo. Usitoe hukumu leo, subiri subiri, itawapa ujiko Chadema. Usimwachie huyo, mfunge. Usimfunge huyo, mwachie. Tunataka mahakama itakayokuwa huru, itakayofanya kazi yake kwa mujibu wa sheria na katiba. Mfumo wetu wa katiba umetoa uhuru kwa mahakama, ikaunyang'anya uhuru wa majaji. Kwa hiyo ni unaingia uwanjani kweli kucheza mpira, lakini umefungwa mikono na miguu, utakimbiaje?